Yesu siku moja tarudi.
Kuwachukua wale wote walio wake,
Kuwapeleka kwenye lile jiji zuri,
kulikoandaliwa kwa washindi wote.
Bwana wetu Yesu siku moja tarudi.
Kuwachukua wale wote walio wake,
kuwapeleka kwenye lile jiji zuri,
kulikoandaliwa kwa washindi wote. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana.
wetu,
Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana.
wetu,
Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu.
Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana.
Haleluya.
Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana.
Haleluya.
Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana.
Haleluya.
Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana.
Haleluya.
Imba, imba, imba hosana na Bwana.
Haleluya.
Imba, imba, imba hosana na Bwana.
Haleluya.
Imba.
Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana.
wetu,
Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana.
wetu,
Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana.
wetu,
Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu.
Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana.
Haleluya.
Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana.
Haleluya.
Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana.
Haleluya.
Imba, imba, imba hosana na Bwana.
Haleluya.
Imba, imba, imba hosana na Bwana.
Haleluya.
Wapenzi, ni siku nyingine tena, asubuhi njema. Mungu wetu ametuamsha. Tuna sababu kubwa ya kumshukuru kwa sababu ni kwa neema yake tunaamka kila siku tukiwa wazima. Ni kipindi cha Kaya na Jamii, na kabla hatujaanza, hebu na tuombe. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa neema yako kwetu. Unatupenda, unatujali, na Baba, pendo lako kwetu linafanya Baba unataka tutembee tukiwa nawe ili tusije tukapotea. Ndio sababu unatufunulia neno lako kila siku. Baba, naomba neno ambalo umetuandalia asubuhi ya leo Baba, utusamee, tuoshe, tutakaze ili pate nafasi ndani ya mioyo yetu na tusongeshe karibu na msalaba wako. Jina lako litukuzwe, ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Ni wakati mwingine tunakuja kusikia kutoka kwa Mungu jinsi familia zetu zinatakikana kupelekwa. Fungu ambalo linatuongoza linatoka katika Wakorintho wa kwanza 11 fungu ni la 3 ambalo linasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Nitarudia. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Fungu hili limetuongoza kwa mada ambayo inaitwa majukumu ya mume katika ndoa. Nakumbuka kipindi kilichopita tulikuwa tunaongelea ukomavu katika ndoa. Kutokukomaa katika ndoa na kukomaa katika ndoa. Na baadhi ya vitu ambavyo tulitaja katika kule kukomaa ni kusema ya kwamba kila mwanandoa awe anaelewa majukumu yake katika ndoa. Sasa leo tunataka tujue au tuone majukumu ya mwanamume katika ndoa ni yapi. Ndio naona Paulo anatuambia katika Wakorintho wa kwanza hiyo 11:3 anatuelezea vizuri kwamba Mungu ni kichwa cha Kristo, Kristo ni kichwa cha mwanamume, na mwanamume ni kichwa cha mwanamke. Mungu ni kichwa cha Kristo, Kristo ni kichwa cha mwanamume, na mwanamume ni kichwa cha Kristo. Ni nini hasa jukumu kubwa la mwanamume katika ndoa kutokana na maneno haya ambayo Paulo amesema? Jukumu la mwanamume kubwa ni kuwa kichwa cha mkewe. Na akiwa kichwa cha mkewe, yeye ni kichwa cha nani? Cha familia. Yaani kuwa kichwa ni kuwa kiongozi. Angalia kichwa mahali kimewekwa katika mwili wa mtu. Look at the head na uone kichwa peke yake kimebeba vitu vingapi ambavyo ni vya muhimu katika mwili wa mwanadamu. Kwa sababu kwa kichwa kuna macho. Na macho haya ndiyo uona, ndiyo utembee, ndiyo ufanye chochote, ndiyo ufanye nini, ni macho. Na macho hayo yako kwa kichwa. Kwa kichwa kuna masikio ambayo natumia kusikia mambo ambayo yanaendelea na vitu ambavyo vina and all that ni masikio. Na pia masikio hayo yako kwa kichwa. Kwa kichwa kuna mdomo. Mdomo huu ndio unakula ndio upatie mwili nini? Uhai. Sasa unaona kichwa hiki vile kimebeba. Kwa kichwa kuna ubongo. Kwako ili uweze kufikiri na kuona nitafanya nini, kuna ubongo ndani ya kichwa. So look at what the head is carrying. Kichwa kinabeba mwili wote. Kwa sababu ukikata kichwa utoe, this other part remains completely nothing, na itakuwa sasa imekwisha. Na sasa Mungu akisema mwanamume ni kichwa. Kichwa cha mkewe. Kichwa cha mkewe. Kichwa kimebeba. The man umebeba mke, na kwa mke huyu kuna viungo ambavyo ni watoto. So you are carrying that family. Hiyo ni kazi kubwa ambayo mwanamume umepewa na Mungu, na hiyo ndiyo kazi ambayo ni muhimu sana, jukumu kubwa sana kwa mwanaume.
Unaona, kichwa ndicho kinaongoza mwili. Hata katika Waefeso 5:23 Paulo huyo amesema ya kwamba kwa maana mume ni kichwa cha mkewe na Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. So wewe mwanamume ukiwa kichwa cha mkeo ni mwokozi wa mwili. Mwokozi wa mwili ambaye mwili ndiyo mke. Sasa unaona hapo katika nyumba, katika majukumu ya nyumba. Na remember tena ilianzia juu hiyo nini vile inateremka, Mungu ni kichwa cha Kristo, Kristo ni kichwa cha mume, alafu mume ni kichwa cha mkewe. Which means wewe connected to Christ and to God, unabeba hii familia katika maadili ya Kristo, katika maadili ya nani? Ya Mungu kama mume. Sio kupeleka tu uwapeleke kama mwenye hujui. No, you are connected to Christ. Kichwa chako ni Christ na wewe kichwa cha mkeo, which means mke huyu na familia yote wapelekwe nao wawe attached to Christ, wawe attached to God. Hapo ndio jukumu kuu ambalo wewe mume umepewa. So katika kuwa na hii familia, katika kuongoza hii familia, you should look at that. Zingatia hiyo kuona ya kwamba katika uongozi wote ambao unafanya, these people in the family should remain attached to Christ. So uongozi katika ndoa. Uongozi katika ndoa au katika familia si jambo rahisi. Si jambo rahisi vile wanaume tunaona. No. Hiyo kazi umepewa na Mungu si rahisi vile. Na ndio naona wengine wamesahau ya kwamba familia hii inatakana ielekezwe au iwe attached to Christ. Wanasahau, wanakuja kuzingatia sana mila na desturi, mila na desturi za familia. Na ndio naona wanaanza kuingia mambo tu, sijui mwanaume, mimi mwanaume siwezi fanya nini, sijui desturi yetu inasema nini, sijui mila yetu inasema nini. You are forgetting that you are attached to Christ, na kila chochote ambacho unafanya kama kiongozi, remember you are attaching this family to Christ. Sasa ukiwacha Kristo na uwe disconnected to Kristo, uanze kuangalia familia hii chini ya mila na desturi na what, hapo utakuwa unapotosha na unasahau jukumu lako kubwa ambalo Mungu amekupatia. So wanaume wengi hawajui cha kufanya kwa ndoa kama wanazingatia sana mila na desturi na utamaduni. Hii inafanya wanasahau kila ambacho wanatakana wafanye. Wanaume wengine hawakuona hata yani baba zao vile wanaongoza, because from behind hata hao baba pia walikuwa wamekosa mwelekeo. Sasa mtoto anapolelewa hapo penye wamekosa mwelekeo, hajuingi uongozi wa baba katika familia ni nini. So sikia vile Mungu anakuambia. So kwa hivyo hata wengi nao hawajui kuwa kiongozi katika familia maana yake ni nini. So kwa hivyo wanaume wengi wameamua kufanya nini? Kunyamaza. Ndio naona wengine wananyamaza na wanajifanya hawaoni. Ako kwa hiyo familia amesahau majukumu yake, hata hajui majukumu yake, anakaa amenyamaza, anakaa akioverlook, anakaa anajifanya asifu, haoni chochote. Ndio unapata familia mingi, unapata mama ndiye anafanya kila kitu, amewachia mwanamke ndiye anafanya kila kitu, mwanaume ameamua kukaa kando. Kama wengine akipata mwanamke mwenye ako na bidii na nguvu wa kutafuta na kuleta, in fact anakaa tu because yeye anakuja anaingia anaona kila kitu kimeenda na anafurahia tu, na aoni hapo Mungu anaona kuna kitu. Biblia inatuelezea wazi na kutuonyesha majukumu ya mume vizuri sana. So kwa hivyo leo tunataka tuone hasa kuwa kichwa au kuwa kiongozi katika familia unatakana ufanye nini? Usiwe unakaa kando, because unapokaa kando Mungu anashangaa na wewe. Amekupa jukumu ambayo ni kubwa kama hiyo, alafu umekaa umenyamaza. Huo unakaa, but God asks what is wrong? Ni nini mbaya na huyu? So unaona maana ya kuwa kichwa ni hii. Kuwa kichwa kwanza haimaanishi kuwa mtawala katika familia ili utawale mke wako kwa njia ile ya kuona yani wakufili, wakuone wewe ni mtu ambaye unatakana uogopwe. Kuwa kichwa haimaanishi kuwa mfalme katika nyumba yako wewe mwenyewe. Hapana.
Hapana. We ni kukaa na kuangalia kaseti na remote na TV, mtoto akipira mbele, naita mama yake kuja toa huyu hapa. No, we misinterpret this word kuwa kichwa. Yaani wengi wanaona kuwa kichwa ni uwe felt in that house, na wote wakuokope kuona wewe ndio mkubwa wa hiyo nyumba. Kuwa kichwa haimaanishi mke akuinamie. No. Kuwa kichwa haimaanishi mke aishi katika matakwa yako na masharti yako yote vile na sheria zako vile unataka. Hapana. In fact, sheria za boma mnakaa pamoja na mnaona how you put them all together. Sio baba uweke na useme I want it to be this way and this way na waende katika hiyo, kama si hiyo hapana. Na ndio tulisoma aina za malezi na tukaona ya kwamba that one, hiyo authoritative sio sawa. Kumbuka ya kwamba Mungu hakumuumba mwanamke kuwa a second hand material, no. Yaani hakukuumbia huyu kuwa ni mtumba, hapana. Neno la Mungu linasema wazi kwamba sisi zote ni watoto wa Mungu. Sisi sote tu sawa mbele ya Mungu. Na sisi sote ni wadhamana mbele ya nani? Ya Mungu. So si ati mwanaume ako na dhamana kubwa mbele ya Mungu kushinda mwanamke, no. Sisi wote ni viumbe vya Mungu. Tunafaa mbele ya Mungu. Mwanamke na mwanamume wote wanafaa mbele ya nani? Ya Mungu. In fact, katika Wagalatia 8:28 inasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala mtu huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. So wote mbele ya Mungu, Mungu anaona equal viumbe mbele yake, because wote aliwaumba in his own image and likeness. Sasa kama mume una interpret hii neno ya kuwa kichwa cha mkeo na kuifanya kuwa wewe you are far much better than this woman, hapo utaongoza nyumba yako kwa njia mbaya. So hii kutokuongoza vizuri inatokana tu na wanaume wasiopata ujumbe huu, kwa sababu ukifuata vizuri neno la Mungu vile ninakwambia, hapo utaenenda katika uongozi yenye Mungu anataka. Waraka wa kwanza wa Petro 3:7 inasema vizuri, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Look at that. Kama tunapata maneno kama haya, yanatuongoza, yanatuelekeza vizuri, because Mungu amesema vizuri ya kwamba mwanamke aheshimiwe. Sasa wewe unapotaka tu kuheshimiwa na mke akuinamie, na wewe unamuona kuwa ni kitu chenye hakifai, that one before God, hapana. No. Heshimiana. Wacha kuheshimu, nawe pia ufanye nini? Umheshimu, because Mungu amesema hapa vizuri, vile Paulo anasema mwanamke uishi naye kwa akili, ukimpa nini? Heshima. Wanawake wachukuliwe sawa na waume, wote ni warithi wa neema. Ati kwa sababu wote ni warithi wa neema, so angalia your wife before God as an equal creature to you, sio kama kitu kingine ambacho kililetwa tu hapa chenye ujui. No, wanaume wakae na wanawake wao kwa akili. Why? Because Mungu alijua ya kwamba uelewe huyu mke, uone ni jinsi gani utampa furaha unapokaa na yeye, ni jinsi gani utampa amani unapokaa na yeye, ni jinsi gani utampa utulivu unapokaa na yeye, naye ndiye afurahie ndoa hiyo. Otherwise usipokaa naye kwa akili, ndio utaona anakaa akilialia kila wakati, ndio huyu anafunga virako na kwenda akirudi, ndio huyu anapika nduru kila wakati jioni. Hapo hujakaa na huyo mke kwa akili. Wanaume ambao hawajapata ujumbe huu wamedharau wake zao, wenye hawajajua uongozi kuwa kichwa ni nini, au wamedharau wake zao, wanawatesa wake zao, hawawajali wake zao, Wanawatukana wake zao, hata wengine wanawapiga wake zao. If you can fight, beat somebody, ambaye umepewa, unakaa naye, anakulisha, Anakupikia unakula, Wamesaa watoto mnalea, alafu umrudie kuja kumpika. Unaona hapo you are disconnected to Christ. Hapo wewe uonyeshe ya kwamba Christ ni kichwa chako. No, and you are not leading this family to Christ. Hapo wanaume, hapo utakuwa umepotoka, hujajua jukumu lako kama kichwa. Wanaume aina hii wametupa mpango wa Mungu katika shamba la Edeni. Kumbuka the time Mungu anapatia Adamu Eve. Adamu anapoamka na kuona kando yake a very beautiful, wonderful, smart woman. In fact, hata yeye ndiye alipapasa na akafurahi na akasema wacha aitwe mwanamke kwa sababu ametoka kwa nani? Kwa mwanamume. Na Adamu akaona huyu Eve kuwa ni zawadi ambayo imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Na akaichukua kuwa ni zawadi yake na tena zawadi kwa Mungu. In fact, he gave it again as zawadi kwa Mungu. So alifurahia. Supposing this reception, the way Adam alireceive Eve, ndio the way umereceive mke wako. Na uendelee kuishi naye namna hiyo. How wonderful would it be in that house, wapendwa? So mwanamke uelewe ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na uelewe Mungu alisema vizuri, si vema huyu mwanamume kuishi peke yake, nitamfanyia msaidizi. If at all you can take this woman kama msaidizi, tena maisha hayo katika hiyo familia utaienjoy na utakuwa kichwa ambacho Mungu amesema to that family very well. So wapendwa, ni vizuri sana kupata ujumbe ambayo Mungu amesema, kumaanisha kichwa itakusaidia kujua majukumu yako vizuri. So unaona, unapokosa kujua ni msaidizi na uweze kufanya kile ambacho kinafanyika, ukose kumpatia that love that is required, ndio nafanya hata huyu mke atafute that love somewhere else. Na unapomwacha kumkosesha afanye kitendo chochote nje ya mapenzi ya Mungu, unajua hata wewe nawe jiwe la kushakia litafungiwa kwako, utarushwa katika maji na wewe utakwisha, kwa sababu Mungu hapendi yule ambaye anakosesha mwingine. Amekupa mke huyu na amekupa jukumu la kuwa kichwa, na amekupa kuonyesha kwamba ishi naye kwa akili, umuheshimu, na uelewe yeye ni sawa na wewe. Tukimalizia, wacha nimalize na kuuliza, wewe ni kiongozi? Mwanaume wewe ni kiongozi? Wale ambao wanaelewa ili jibu ni rahisi sana. Lakini kuna wale ambao tulisema hawaelewi hata uongozi ni nini. Hawaelewi hata wamekuwa, yani hawaelewi hata vile Mungu anasema wewe ni kichwa, haelewi ni nini. Sasa tunataka tuone hivi. Paulo anaeleza vyema kuhusu nafasi ya mume katika familia. Haijalishi kuwa ni mume wa aina gani, wewe ni kichwa. That is what God says. And you have to lead this family in the right way, na umfikishe kwa nani? Kwa Mungu. Haijalishi wewe ni msomi au si msomi. Wengine unapata wanajidunisha, hata amepata mke ambaye amesoma yeye hajasoma, anajidunisha. Whether huyu mke amesoma wewe hujasoma, lakini umemuoa unaishi naye, unabaki kuwa kichwa, and you have to be in that house kiongozi na kichwa ambayo kwa maadili ambayo Mungu anataka, you are connected to Christ. Hao watu walelewe na kuongozwa kwa njia ambayo itawaongoza kwa Christ. Haijalishi wewe ni mfanyikazi wa serikali, haijalishi wewe ni mfanyibiashara, haijalishi wewe ni mwendeshaji bodaboda, haijalishi wewe ni nani, unatafuta mapato yako kupitia kwa njia gani, but kama ni mume, remember wewe ni kichwa na ni kiongozi wa hiyo nyumba. Haijalishi kama mke wako anakuzuia. Wengine anaona ya kwamba vyenye mke anafanya vinafanya sasa yeye atafanya nini? Hapana, wewe remember ni kichwa. Haijalishi mke wako anakushinda nguvu, hata anakupiga, but no, remember wewe ni kichwa. So usiwache hiyo nafasi yenye Mungu amekupa. Remember, haujajiwekea, haujachukua hiyo uongozi by force. No, ni Mungu alikupea. So furahia, give it to God, na Mungu mwenyewe atakuwezeshea kuongoza hiyo familia. Usijidunishe. Mahali unaona mke ana dominate, Akifanya vile venye unaona pengine mume angefanya, it is just ya kukuonyesha ya kwamba huyu mke anataka kuonyesha haufanyi, you are not playing your part, you are not playing your role kama kichwa ya nyumba hiyo. Hufanyi kazi yako kama kiongozi. Ndio naona saa ingine wanawake wanakuwa so dominant. Usikae kando na kumwangalia. Take up and do what you know is right. Kumbuka ya kwamba wewe ndio nimesema hujajitakia huo uongozi, lakini Mungu ndiye amefanya nini? Amekupa. So hutaongoza kikamilifu, lakini ya kupasa ufanye nini? Uongoze. Ya kupasa uwe kichwa. There's nobody who's perfect. Lakini katika uongozi wako, remember wewe ndio unatakana kuwa kichwa. So kuwa kichwa, mamlaka haya ya familia unapoyachukua, yachukue ukijua ya kwamba unayafanya kwa njia ya kufanya nini? Ya kulea hii familia kwa njia ya nani? Ya Kristo. Sio mamlaka ingine ya kujipatia nguvu ya kutaka kuokopwa. Umepewa mamlaka haya ya kuongoza familia. Hiyo ndio maana ya kichwa. Waongoze ukiprovide kila kenye kinahitajika, ukiwaongoza, ukiwaelekeza kwa njia ambayo inafaa, ukijua ya kwamba uongozi wako utafikisha hii familia katika uzima wa milele. Itakuwa ni furaha ukifika mbele ya Mungu ukisema, Mungu, mke na watoto ambao ulinipa ni hawa. Ni zawadi you are taking back to God. Alafu ukumbuke kutunza mke wako na familia kwa jumla. Hiyo ndio kazi ya kichwa. Because once you give this wife peace, bila shaka the whole family itakuwa na amani. Watumikie watu wako. Watumikie kwa uvumilivu, ukiwapa vile vyote ambavyo vinahitajika, wapendwa, kwa sababu once you take these people na mke na muanze kupata hao watu na mkae nao, unataka wawe cared for na nani? Wanahitaji makao, wanahitaji chakula, wanahitaji mavazi, wanahitaji elimu, wanahitaji health care na mambo yote, na wanahitaji upendo kutoka kwako, so that they may feel that comfort, kuona wamekaa chini au wamebebwa na kichwa ambacho kinaweza. So hiyo ndiyo jukumu ambayo umepewa na Mungu kwa kuwa kichwa. Yajali sana maslahi ya mkeo. Let us not neglect. Wanaume wengi hatujali kuona huyu mke anahitaji nini. Unataka akae aambie nani shida yake. Unataka apate that comfort kutoka kwa nani? Unataka apate hiyo love kutoka kwa nani? Unataka apate yani hiyo impression kutoka kwa nani? So wapendwa, ni kazi yako mume kuwa kichwa. Make sure maslahi ya huyu mke umekutana nayo. Kuwa mlinzi wa mkeo kwa familia na familia kwa jumla. Mlinzi meaning you are the protector. Kuonyesha ya kwamba huyu mama ana feel safe akiwa na wewe. Lolote likitokea hata atashituka, anajua nina protector, nina mlinzi ambaye atanitetea. So always listen kuona ni kitu gani kinakasirisha mumeo, ni kitu gani kinadhuru mkeo, ni kitu gani kinadhuru mkeo, kitu gani kimekosesha mkeo amani. Tatua na kuona ya kwamba mke amekaa kwa amani. Mke akikaa kwa amani, the whole family itakuwa at peace. Haya yote unayafanya kwa upendo. Na ndipo jukumu la pili la mwanaume ni kumpenda mkeo bila masharti. Loving your wife unconditionally, ambayo tutakuja kuiona katika kipindi kitakachofuata. Asante sana na Mungu aweze kuwabariki kwa hayo wapendwa. If only tunaweza pata neno la Mungu vile linatuelekeza, familia zetu zinaweza kaa bila tatizo, bila migogoro, na tutakaa kwa amani na furaha, na yote tutaweza kumtukuza Mungu na Mungu atafurahia mwishowe tunapo kwenda kuishi pamoja naye. Si Mungu aweze kuwabariki. Na tuombe. Baba, tunakushukuru, tunasema asante Baba. Hakika tunaposoma neno lako na kuona jinsi unavyokutuelekeza, una upendo mkuu kwetu. Kuwa nasi Baba na utuongoze katika haya yote, ili Baba tutembee katika nuru yako, ili mwishowe Baba tuweze kupata uzima huu. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatendeke katika familia zetu, na ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Nambari yangu ya simu ni 0722 920 695 au 0736 2350 92. Hata ukiangalia hapa kwa runinga utaona imeandikwa. Kama una swali lolote, wengine hupika simu, kuna maswala hawataki kuuliza tu, lakini tunawasiliana. Niko tayari, nitakwambia mahali napatikana, tunakutana na tunawashauriana. Mungu aweze kuwabariki. Asante.
Mkaihubiri Injili kwa kila taifa na kabila na lugha na jamaa, mkawafanye kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi niko pamoja nanyi. Mkaihubiri Injili kwa kila taifa na kabila na lugha na jamaa, mkawafanye kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi niko pamoja nanyi. Ondoka, ondoka uangaze, nuru yako imekuja, na utukufu wake Bwana umekuzukia. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, muwe na busara na upole, muimarike, msitikisike, mkazidi kutenda kazi ya Bwana. Taabu yenu kwake siyo bure, timiliza huduma yenu. Na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, muwe na busara na upole, muimarike, msitikisike, mkazidi kutenda kazi ya Bwana. Taabu yenu kwake siyo bure, timiliza huduma yenu. Ondoka, ondoka uangaze, nuru yako imekuja, na utukufu wake Bwana umekuzukia. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Habari zake kila siku, fadhili zake Mungu aliyewaita kwenye giza, paza sauti kama tarumbeta, watoe kwa mtego wa ibilisi, wakatubu warejee kwa Yesu, wokovu uko mlangoni. Habari zake kila siku, fadhili zake Mungu aliyewaita kwenye giza, paza sauti kama tarumbeta, watoe kwa mtego wa ibilisi, wakatubu warejee kwa Yesu, wokovu uko mlangoni.
Ondoka uangaze, nuru yako imekuja, na utukufu wake Bwana umekuzukia. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Ondoka, ondoka uangaze, nuru yako imekuja, na utukufu wake Bwana umekuzukia. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni.
Tunataka kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa tuweze kuja mbele zake. Hivyo watazamaji wetu tunataka kuwakaribisha kwa njia ya kipekee tuweze kuandamana pamoja katika fundisho la leo. Na fundisho hili linatoka katika kitabu cha Mwanzo, na tutaona ni nini kile Mungu anahitaji leo tuweze kufanya. Hapa mbele nina mwalimu Kataka aweze kuwasalimu.
Wapenzi wa Bwana, katika jina la Yesu na wasalimu hamjambo. Karibuni tena siku hii, Mungu anatuhitaji.
Asante. Pia mimi ni Samson Ateka na wasalimu hamjambo. Karibu tuweze kuandamana pamoja na tuombe. Baba wetu mtakatifu ishie milele, ni asubuhi ingine njema, Sabato asubuhi tunakuja mbele zako Mungu tukikutukuza na kukuinua na kukushukuru kwa yale yote ambao umetutendea hasa usiku kucha na maisha haya. Tunakuja mbele zako asubuhi hii kwa ajili ya fundisho kutoka kwako. Roho wako Mtakatifu akuwe mwalimu na kiongozi, na Mungu wetu neno lako liweze kwenda na kufikia wengi ili kuja kwako kuweze kuharakishwa. Utuongoze kupitia kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amina. Kwa hivyo watazamaji wetu, wiki iliyopita tuliweza kuona vile Yakobo aliweza kumenyana na Mungu usiku kucha na akaweza kupata jina mpya akaitwa Israeli. Israeli hii limekuja kwa ajili ya uungamo. Yakobo aliweza kuungama mbele za Mungu anapokuwa anaelekea kukutana na ndugu yake, akaweza kuongea na Mungu na Mungu akaweza kumbariki, akamsamea, na hata walipokutana na ndugu yake wakaweza kubusana na Mungu Esau akaweza kumkaribisha ndugu wake. Tukaona kwamba tunapoendea Mungu na tumuombe msamaha, yeye ni wa haki, anatusamea na kutufanya tuwe huru. Kwa hivyo wakakutana na wakaweza kuwa huru. Na leo tunataka kuangalia mmoja wa watoto wa Yakobo ambaye anaitwa Yusufu, bwana wa ndoto. Leo tunaangalia Yusufu, bwana wa ndoto. Tunapata neno hili kutoka lile linatuongoza kutoka katika Mwanzo 37 fungu la 19. Mwalimu, kama uko hapo tuweze kuona nini Mungu anataka kutoka kwa fungu hilo.
Asante wasikilizaji, watazamaji wapendwa. Natumai kama wewe ni mpenzi wa Biblia, una Biblia yako, fungua nami katika kitabu cha Mwanzo 37 fungu ni la 19. Neno la Mungu linasema, Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja.
Asante. Yule bwana wa ndoto anafanya nini?
Wa ndoto anakuja.
Anakuja. Tunaenda kuona bwana wa ndoto ni nani, na ni kwa sababu gani nduguze hawa wanauliza, wanasema kwamba bwana wa ndoto anakuja. Tunapoangalia katika utangulizi tunaona kwamba hadithi ya Yusufu ambao ndio tunaenda kuangalia imechukua mahali kubwa sana katika kitabu hiki cha Mwanzo. Kwa vile Ibrahimu aliweza kuchukua mahali kubwa, pia Isaka, pia Yakobo. Yusufu naye anachukua mahali kubwa katika kitabu hiki. Tunapoangalia fungu hili ambao linatuongoza Mwalimu Kataka, ambao linasema kwamba bwana wa ndoto anafanya nini?
Yes. Anakuja.
Anakuja. Wanasemesana. Unafikiria kusemesana huko kulikuwa ni kuzuri? Mtu anapokuangalia huko, hata we Damire kuambia hao watu wananiongelea, ni kwa uzuri ama ni kwa ubaya? Mwalimu, unaweza sema nini hapo kwa wanapo kumuona huyu Yusufu?
Wapenzi, matamshi hayo tu ya kusema wakasemezana wao kwa wao.
Ya, ni tarau,
One thing hiyo ni kama, yani tuseme ni masengenyo.
ni masengenyo?
Yani wamemuona anakuja, tuseme wewe unakuja, unatokea huko, alafu niko na wengine hapa na tunaanza kuongea juu yako. Unaona tayari yeye inaonyesha kuongea kwetu kwako sio kuzuri. Ile, yani mpango wetu wa maneno yenye tunaongea sio mazuri kwako. Ndio neno hapa la Mungu linasema wakasemesana hao kwa wao. Sio ati sio Yusufu ndiye alisikia.
Mwenye ndoto huyu anakuja.
Tena hawamuiti tu Yusufu, hawamuiti jina lake, na ni ndugu zake wanamjua.
Ni
Lakini wanasema bwana wa ndoto anafanya nini? Anakuja.
anakuja.
Wamempandika jina lingine. Unapopandikwa jina lingine lenye sio Elder Teka, hilo jina liko sawa kweli?
Iko maneno hapo
Sasa hapa unapopata kutoka kwa fungu hili unaweza kuona maneno mengi wapendwa. Hapa watu wenye wanasemesana hawana mambo mazuri kwa huyu kijana.
kwa huyu
Na wanaposemezana kuna mpango fulani wanataka kupangia huyu kijana.
ya.
Wanaposemezana kuna chukizo fulani wamechukizwa na huyu kijana.
Ama iko maneno wameona ndani yake pengine
Sa yale ambayo wanaongea si mazuri. So hapa ndio tunataka tuone huyu Yusufu bwana wa ndoto ambaye wanapatia jina hili alikuwa nini. Fundisho hili la leo tutapata mambo mawili ambayo ni inatufunulia.
Yes.
Kitu cha kwanza tunapoendelea tutapata ya kwamba Mungu hutimiza ahadi yake.
Ndio.
Na kitu cha pili tutapata kwamba Mungu anaweza badilisha mambo maovu yakaja kuwa mema.
Mambo mabaya yakuwe mambo mazuri.
Kwa sababu kijana huyu wanapompandika jina bwana wa ndoto, alikuwa amepewa kipawa na Mungu cha kiroho, cha kinabii, cha kuweza kufafanua ndoto za nini?
Yeah. Yes. Yeah. Kutafsiri za watu ama za
Na utakapoendelea, tutakapoona Elda, unaona ya kwamba mwalimu ndoto hizi anaposiota, anapostafsiri, na yeye mwenyewe tena anaishi yani chenye ananena, yani maisha yake. Ndio naona kila wakati ilikuwa ati Bwana alikuwa pamoja naye, Mungu alikuwa pamoja naye.
naye na Yusufu
Kama Mungu alikuwa pamoja naye, hiyo inaonyesha wazi yeye alikuwa na tenda yaliyo mema mbele ya nani?
mema
Ya Mungu. Baada ya kuzipokea ndoto hizo, alikuwa akiomba Mungu ndiye anaweza kuzifanya nini? Kuzifafanua.
kusitafsiri
Hata alikuwa akiambia mtu, anamwambia ni Mungu amesema hivi, kuonyesha sio yeye mwenyewe.
amesema.
Sasa kuonyesha huyu kijana hata wanapompandika jina bwana wa ndoto, lakini kuna kitu ndani yake.
Yes.
Tuendelee mwalimu, tutakiona.
Asante. Na hiyo Yakobo unaweza linganisha namna gani?
Unaona sasa hapa unapoona kijana huyu Yusufu, alikuwa anaishi kila ambacho anasema, na ndio Yakobo anatuambia ya kwamba iweni watendaji wa neno wala si wasikizaji tu.
Asante.
Tunaposikia neno la Mungu, tunapolisema, na tutende jinsi Mungu anafanya nini? Anataka tutende.
Anataka 22.
Hiyo ni Yakobo 1:22.
Asante. Kwa hivyo tunapoangalia, tunapoendelea kujifunza juu ya huyu kijana ambaye ni mtoto wa Yakobo ambaye ni Yusufu, na tunaona huyu kijana huyu Yusufu anakuja kupatikana wakati Yusufu ni mzee sana. Sasa tunapoangalia Mwalimu Kataka, tunaangalia tuone shida za familia, family troubles.
Yes. Za familia.
Si hii shida inakujaje sasa katika familia hii ya Yusufu?
Wapendwa, tukuje kwa Biblia tena kwa sababu yote hatusemi yetu, ne tunatoa kwa Biblia.
Yeah. Hiyo 37 hiyo fungu la 3 na la 4.
37 fungu la 3, fungu la 3 linasema 37 fungu la 3 linasema hivi: basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Alafu 4 ikasema, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao amempenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Hapo ndiyo shida za familia zinaanzia, wapendwa.
Ndio hiyo zinaingia.
Unapoangalia katika mafungu hayo mawili, hiyo 37 fungu la 3 na la 4, unapata ndugu za Yusufu walimchukia. Na walimchukia kwa sababu gani?
Walimchukia.
Ukipata maneno kutoka hapo mwalimu, ya kwanza, baba yake alimpenda sana.
Kabisa katika umri wake wa uzee
Alafu ya pili, baba yake alimtengenezea kanzu ndefu, nzuri na ni ndefu.
nzuri. Yeah.
In fact anasema ilikuwa ya madoadoa mzuri sana.
Ya madoadoa richly ornamented.
Alafu Yusufu alikuwa anawashtaki ndukuze kwa baba yao kwa mabaya ambayo wamefanya nini?
Baba yao
Wamefanya.
wamefanya huko.
Ukiangalia hiyo 37:2. Alafu Yusufu alikuwa anaota ndoto na kusieleza kwa ndukuze na ambayo hawakuwa wanafurahia vile anasema.
Anasema.
Sasa hapa tunapata ya kwamba shida ya familia hapa tukaona ikaletwa na baba mzazi.
Yeah.
Kitu cha kwanza, we can learn something from there, wapendwa. Kumbe kama mzazi au kama wazazi, upendo huu inatakana utoshane unapopeana watoto wako ambao uko nao. Kwa sababu sisi nasi pia upendo wa Yesu kwetu haukuja kuwa, alifia sisi wote msalabani. So the love that we have hata for the family members ambao tumepewa, wacha watoto hawa wote tuwakubali na tuwapende
Yeah.
jinsi walivyo, tukiwaelekeza kwa Mungu. Kwa sababu hapa kupenda ambayo Yusufu anapenda, sorry, Yakobo anapenda Yusufu sana kushinda watoto wengine, imechangia shida ya familia kutokea.
Jacob
Alafu unaona katika huo upendo anamshonea kanzu ndefu. Na ukiangalia katika 2 Samueli 13:18, Samueli wa pili 13:18, utapata maana ya hiyo kanzu ndefu. Inasema inaashiria nguo ya kifalme.
Yes.
Sasa inakaa ni kama Yakobo alikuwa na expectations in this boy. Ni kama kwa njia nyingine alikuwa anamtenga ili akuwe nani?
Alikuwa na matarajio. Yes.
Mfalme baadaye, au ndiye achukue huo uzaliwa wa kwanza katika hiyo familia.
Mfalme hapo mbele. Unajua alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alipenda mama yake.
Ndiye anaanza kumwandaa hivyo.
Na huyu ndiye alikuwa anatarajia awe upipi wa kwanza, lakini sasa uongo ile ukaingia.
Sasa hii yote unaona tena inaleta shida. Na Yusufu tena alikuwa anashtaki ndukuze kwa nani? Kwa baba yake.
Kwa baba yao.
Kwa mabaya yenye umesema ukisoma hiyo verse 2 ya 37 inasema.
Yes,
Na hapa you can also get something, mwalimu. Kumbe mabaya tunapoyatenda hatutaki yafanye nini?
yajulikani.
Yasemwe. Na ndio sababu naona hata tunakosa kwenda kwa Mungu na mabaya ambayo tumetenda, kwenda kutubu aweze kutusamea. Tunajaribu kujifanya tunaficha dhambi, lakini Mungu anafanya nini? Anaona.
Anasiona.
Hiyo vitu ndio naona inakuja kuleta shida katika familia hii. So, ukiangalia tena yatupasa tuwe namna gani?
Ati upendo wa kinduku uweze kufanya nini?
Kuanda
Kudumu. Ukiona katika Yohana wa kwanza 2:11 anasema yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza.
nduguye.
Na unaangalia hapa katika hii familia, licha ya kuona ya kwamba baba amependa mtoto mmoja, hiyo chuki haitakani kuwa. We should love one another.
Yeah.
Yohana waraka wa kwanza wa Yohana 3:10 inasema mtu yeyote asiyempenda ndugu yake hatokani na Mungu.
Yeah.
Kumbe bila upendo hutokani na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. So wapendwa, unapoangalia mwalimu huyu kijana Yusufu, hizi ndoto zake, licha ya hawa kuchukiwa na maisha yake vile alikuwa anaishi, kuna kitu ndani yake.
Yes. Mungu atamuweka mahali.
Alikuwa tena anatumikia wengine hawa.
Yes.
Unapoangalia amenyenyekea miguuni pa nani?
Kwa Mungu.
Pa Mungu. So kumbe ili upokee ufalme, ya kupasa kunyenyekea miguuni pa Mungu, ya kupasa uwe mtumishi.
Mungu. Asante.
Na ndio naona yeye licha ya hiyo utumishi alidharauliwa na kupandikwa majina. Kristo akaja ni mtumishi wetu, tukamdharau, tukamuua, but uokovu inapatikana kwake.
Kwake.
Yusufu pia ukiangalia katika hali hii, but mwisho unapoenda kupata alirudi kuwa hata mwongozi wa familia hii.
Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba utumishi ni wa maana sana.
Ni wa maana.
Kwa sababu huyu Yusufu amekuwa mtumishi na tutaona mbele bila ameutumia hata mandugu zake. Kwa hivyo tunapoangalia watazamaji, tunaona kwamba katika familia lazima wazazi tuweze kuelekeza watoto na tuweze kuwa na upendo nao.
Amen.
Kwa hivyo tunapoangalia sasa, tunaona mwalimu kataka kwamba sasa shambulio la Yusufu. Sasa Yusufu anashambuliwa na hata anauzwa katika nchi ya Misri. Ni nini hii ambayo, ni kitu gani imefanya sasa Yusufu ashambuliwe? Mwalimu katika hiyo 37
That 7:18 to 20, hiyo 37 fungu la 18 likasema, wakamuona toka mbali, na kabla hajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja.
ndio hiyo
20 nasema, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona sitakuwaje ndoto zake.
amemuua. Alafu yaani sasa hiyo ni chuki.
Ni chuki.
Ni chuki, ndio sababu wanamshambulia.
Ndio namshauri.
Na huyu mtu na hiyo kijana ametumwa na baba yake aende kuwaona hawa ndugu zake wakiwa katika malisho. Wanalisha kwa hizo nini.
Na ndio mwalimu unaona Luka 6:45 neno likasema, kwa kuwa mtu kinywa chake unena yale ya ujazayo moyo wake.
Moyo wake.
Unaona hawa ndugu ya Yusufu vile wanakaa wakiplan.
Yes.
Na ndio yani moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Umejaza maovu peke yake. Una ugonjwa wa kufisha. Hiyo ni Yeremia ngapi inasema hiyo? Yeremia 17:7.
17, 17, 7.
Yaani ati moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. It is really very true. Naona hawa vijana vile wanakaa na kupanga uovu juu ya mwenzao. Anakuja lakini wamemmaliza. Anakuja lakini wamepanga. So hii naye Mungu wanapompangia hivyo, Mungu naye ako na Yusufu. Ako pamoja na Yusufu. Unaangalia the time anaenda, hata vile anaenda wakisema anakuja, alikuwa anaenda, baba yake amefanya nini? Amemtuma aende aone penye wanachunga kondoo, aende hata awapelekee chakula. Anakuja kwa uzuri kutembea kuwaletea chakula, lakini wako wanampangia nini? Uovu. Na ndio naona katika njia hiyo kuonyesha Mungu alikuwa pamoja naye, alifika mahali akapotea penye wandugu zake wako, mwalimu.
Na akapata mtu mwingine akamwelekeza
Alafu mtu akatokea. Neno la Mungu hata Biblia haijataja ni mtu gani, ilisema tu mtu akatokea na akamuonyesha, akamwambia walikuwa wanachunga hapa, wametoka wameenda mahali pengine.
pande ile.
Akaenda.
Akawa hata alimuelekeza,
Kufika huko, wanapo plan kufanya nini wamuue, mmoja wao anatokea, Rubeni.
anaitwa Juda, Reuben.
Na anasema ya kwamba badala ya kuua wacha tumtupe wapi? Kwa shimo. Unaona It is God working ambaye ako pamoja na huyu kijana.
Yeah.
So wapendwa, hapa chenye naweza kuuliza mwalimu ni mara ngapi tumewahi kukaa chini na kupanga uovu juu ya mwingine?
Yes. Juu ya mwingine.
Ni mara ngapi moyo wako umejaa chuki juu ya mwenzako ukimuwasia mabaya? Unajua hata kuna wengine wanawasia wengine kifo.
Kabisa.
Kuna wengine hata akiona mwingine akiwa kwa shida ni furaha yake, anafurahi kabisa, anaona imempata, amepatikana. Is it different from hii uovu yenye hao vijana wanapangia Yusufu?
Yes.
Hapana. Na kama yule ambaye anapangiwa naye amesimama na nani?
Na Mungu.
Na Mungu wake. Ni mwaminifu kwa Mungu wake, ana haki kwa Mungu wake, na Mungu wake anatembea naye. So wapendwa, katika hali hiyo ambayo ulivyo, katika kuchukiwa kule, katika majaribu yale, simama na Mungu wako, atakupitisha ndani ya hicho kisa jote. Tumruhusu Mungu nasi wenye hiyo mioyo miofu, mioyo ambayo imejaa uovu, turuhusu Mungu atawale, kwa sababu ni Mungu pekee anayebadilisha moyo kama huo. Moyo ambao umejaa uovu kama huo ni Mungu pekee, wapendwa, anaweza kubadilisha. Ndio naona katika Ezekiel 36:26 anasema, nami nitawapa moyo mpya, nitaondoa moyo wa jiwe niweke moyo wa wanyama. Huo ndio moyo ambao unaweza kuona mwenzako kuwa ni wa maana machoni pa Mungu, na upendo utaendelea kudhihirika katikati yetu.
Asante. Unajua hiyo ndiyo ilifanya moyo wa Mungu akaongea na Rubeni. Akamwambia, chukua nafasi hii. Msiue, peleka yeye kwa huko kwa matope huko, akae huko.
Mziwe. Urusha kwa shimo.
Alafu wale wa Misri wanapopita na wale wafungwa wakamuuza, akaenda huko Misri. Lakini
Sasa kuonyesha huyo kijana yeye hakukuwa na mabaya nao.
hakuwa na mbaya na maya.
Yeye ndio naona Mungu anaendelea amemfungulia njia kupita.
Na hapa ndio Mungu amefungua njia katika Misri. Hapa tutaona kitu gani?
Na ana mpango mwema naye kabisa vile anaendelea.
Asante. Mwalimu, tuangalie Yuda huyu. Yuda huyu ni mtoto wa nani?
Na Yuda ni mtoto wa Yakobo.
Ni mtoto wa ya Yakobo.
Mmoja wao hao vijana.
Na namba 4 wa Lea. Mama huyu mwanamke wa Yakobo.
Unajua inaonekana Yuda naye pia walipokuwa nao katika huu mpango hakufurahia kile waliofanya kwa Yusufu. Na Yuda akatokamo akaenda. Alipoenda peke yake ndiye alienda kupata nani? Kupata
Mke hapa kwa mahali anaenda yeye.
kwa Wakanani pale.
Yes, yeah.
Akaoa ndiye akazaa vijana wake, ndio kijana wake mmoja akapata naye Tamari.
Yes. Sasa hapo ndio mahali tuko, Yuda na Tamara. Na huyu Tamari huyu ni Mkanani. Na kwa sababu huyu Yuda alienda akaenda akamke huko Kanani, sasa yeye naye anataka kumuosa kijana yake anaitwa Eli kwa huyu Tamara.
Alienda akapata mke huko. Akamuoza kijana wake kwa huyu Tamari.
Nini ilitokea mama mwalimu Kataka?
So Genesis 38:11 inasema Yuda akamwambia Tamari mkwewe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima, maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze.
Wale wengine
Mwalimu, kuna hadithi hapa ambayo ni
ni mbaya.
huyu Yuda anapoenda kwa Wakanani akapata mke na akazaa watoto watatu.
Akasaa watoto. Akasaa
Wa kwanza anaitwa Eri, wa pili anaitwa Onani na watatu anaitwa Shela.
Eli wa pili Onani, Shela. Shela. Yes.
Sasa Yuda akampatia kijana wake Eri mke ambaye anaitwa nani? Tamari huyu sasa.
Yes.
Na neno la Mungu linasema hapa, wacha nisome hii 38:6 inasema Yuda akamuoza mke Eri mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari. Fungu la 7, naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua.
Kumbe usipokuwa
Alipompa tu mke, ati huyo kijana alikuwa mbaya machoni pa Bwana na Bwana akafanya nini?
akamuua.
Akamuua. Alafu fungu la 8, Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa ndukuyo ukamuoe, ukamwinulie ndukuyo Uzao.
Usao.
9 naye inasema Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye akamwakia chini asimpe nduguye uzao.
Usao.
Na tena ikasema neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamua yeye naye.
Likamchukia Bana. Yes.
Sasa kuna kitu hapa mwalimu.
Ndio.
Uovu unaua.
Uofu.
Unaona ati Tamari after, no, sorry, no, sorry, Eri after kupewa tu Tamari mke, ati Bwana hakuona vizuri because Eri hakuwa mzuri machoni pa Bwana, which means alikuwa na uovu.
Machani pa mwana. Alikuwa na uofu.
Bwana akamuua. Neno la Mungu limesema hivyo.
Kabisa.
Alafu Yuda anapoambia kijana wake sasa wa pili a take over, asalie ndugu yake uzao, ndugu huyo Onani naye anafanya ujanja yake kwa ajili ya wivu, kwa ajili ya chuki, uchoyo, ubinafsi.
Onani. Yes. Ujanja. Ati hataki. Yes.
Unaona vile ilivyo. Yaani hataki, atalijua watoto hawatakuwa wake, huo uzao hautakuwa wake. Look at that roho mbaya. Angalia hiyo chuki na wivu ambayo tunakaa nayo kwa mandugu zetu. Sasa atakafanya hapo ukora yake vile neno la Mungu limesema. Alafu Bwana hakufurahia, naye pia akafanya nini? Neno la Mungu likasema akamuua.
Akamuua. Akamuua.
Uovu wapendwa unaua. Tunapodumu katika dhambi, kifo ndio tunangojea, na hakika tutakufa, tutaangamia. The Bible has said.
Asante. Yeah.
Alafu tukiendelea utapata ya kwamba ni kama Shela, huyu kijana namba 3 alikuwa bado mdogo.
Mdogo.
Sasa Yuda ambaye ni father in law wa Tamari akaambia Tamari, enda kwa nyumba ya baba yako ukae, ukae ungoje mpaka vile Shela atakuwa mkubwa, alafu nitakupa akuwe sasa mme.
Mme.
Na wanapoenda Tamara anaenda anaishi kwao, ni kama aliishi siku zikapita, akaona huyu Shela amekuwa mkubwa, huyu mzee vile alisema hajampa.
Na akaona huyu na mzee asemi kitu.
Na ikafika mahali Yuda naye mke wake akakufa.
Ya.
Mke wa Yuda akafanya nini?
Akafa.
Akafa. Yuda akalia mke wake akamaliza, alafu baadaye ilikuwa aende kufanya nini? Aende yani ni kama kujifurahisha after kifo cha mke wake.
Yes. Ya mke ya.
Na wakati alikuwa anaenda ifa amepanga kwenda, Tamari naye akafanya ujanja fulani. Huyu daughter in law wake. Maneno yako kwa Biblia hii mwalimu, akafikiria na akaona huyu mzee aliniambia atanipa mume. Na akaona huyu Shela amekuwa mkubwa na hajapewa.
Na
Sasa aliposikia mzee huyu anasafiri anaenda mahali kwa kujaribu kujifanyia furaha ili asahau maneno ya mke wake mwenye alikufa, huyu msichana akachukua manguo akajifunika kila mahali, akawacha macho peke yake.
akavaa nguo za ukahaba.
Na akaenda akasimama mbele kwa njia penye Yuda atapitia. Akakaa kama kahaba. Sasa Yuda kufika hapo naye akaona hii ni kahaba, na akaanza kuongea nayo na akataka kulala nayo na ikakubali.
Kakubalika.
Ikakubalika na akalala naye.
Wakalala naye akamwacha na mimi.
Na something funny, Yuda hakuwa na pesa ya kumlipa. Akasema nikirudi nitakuletea mbuzi moja.
Ya
Huyu akasema sawa, lakini niwajie kitu ya kuonyesha ya kwamba ukirudi ukileta mbuzi ndio nifanye nini?
utani akamwachia fimbo
Nikupe. Na akamwachia fimbo sijui na nini ingine alikuwa nayo kwa mkono.
na, kwa mkono.
Kumbe Tamari anataka iwe evidence. Sasa wakati Yuda anarudi, nani Jacob anarudi, sorry, Yuda anaporudi
Alituma mtu akuje alete hiyo mbuzi na anapata huyo hakuna.
anapata hiyo kahaba hakuna. Kumbe Tamari amerudi nyumbani. Alafu after that ikawa katika mchezo kama huo, Tamari alikuwa ameshika mimba na alikuwa hana mume. Sasa wanapoona ana mimba na hana mume, ikawa wamtoe kufanya nini? Kuua. Huyu amefanya usharati, amefanya ukahaba. Akasema hapana.
Kabura muniue, leta mwenye hii fimbo.
Kabla mniue, wacha nionyeshe mwenye alinipa hii mimba, mwenye hii vitu, mwenye hii fimbo.
Ikapatikana ni bwana baba mke.
Kuangalia ilikuwa ni father in law.
Oh, uofu, uofu.
Look at that. Sasa Yuda alipoona hayo akafanya nini?
Licha ya hayo mama mwalimu, what happened? Licha ya hayo, unajua kupitia hapa tunakuja kupata
Unaona something funny ni kwamba uzuri kwamba Yuda, utusuruke hapo. Yuda alipoona hiyo, unajua ali apologize.
muda.
Aliomba msamaha. Aliomba msamaha.
Halafu katika uovu huu ndio sasa tunataka tuone katika tu uovu huu wa Tamari, kupitia kwake mtoto mwenye anazaa anaitwa Perez. Walikuwa twins, eh?
Yes.
Perez na mwingine anaitwa nani? Sasa huyu Perez kupitia kwake unapofuata ukisoma Ruth 4:18 to 12, ukiendelea uende Matthew 1:3, unaposonga utapata katika hiyo lineage ndio inaendelea kutuletea mwokozi wetu ambaye ni nani?
That ukuje Mathayo. Yes.
Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Wapendwa, unapoangalia katika uovu huu ambao ulitendeka kati ya Tamari hata na Yuda, hapo ungeona ya kwamba Mungu angetoa kitu hapo. Eh? Hapo ndio unakuja kuona kitu ambacho tunaita neema. Eh? Sisi tumeokolewa kwa neema. Sisi ni watu wenye hata hawafai, wenye hata hatustahili kwa vile ambavyo tunatenda mbele ya Mungu wetu.
Asante.
Lakini ni neema ya Mungu tu ndiye inafanya tunafanya nini?
Inatutosha. Tuna
Na ndio naona neema hii ambayo ilikuwa kwa Tamari, ambayo Mungu alifanyia Tamari, ndiyo neema ambayo Mungu amekupa wewe na mimi kupitia kwa msalaba wa Yesu Kristo.
asante.
Amekufa kwa ajili yako na wewe tuweze kupata nini?
Na mimi.
Uzima. Licha ya yote, licha ya waovu wote, tumkimbilie Kristo, tukimbilie msalaba, tuweze kupata uzima.
Yeah. Asante. Watazamaji, ni nini kile ambayo hatujapata kutoka hapa? Tunaona Yusufu, tunaona mambo ya Yusufu. Tunaona ndugu zake. Mmoja wapo ndio huyu ameleta shida, lakini kumbe Mungu amemwekea neema.
Amen.
Na ndio tunakuja kupata wokovu wetu kutoka. Yesu anasaliwa kutoka kwa lineage ya hayo yote.
Yeah, haya.
Wacha tuseme kwa sekendi chache, Yusufu huyu sasa amekuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Ameuzwa. Amekutana na ule ofisa mkubwa ambaye anasimamia magereza, amemnunua. Kwa ufupi mwalimu, kwa ufupi tu kwa sababu muda wetu imeisha.
39:1 inasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua. Akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. So in short, Musa amenunuliwa sasa alipouzwa na nduguze. Yusufu alipouzwa na nduguze amenunuliwa na amefika katika nyumba ya nani? Ya Potifa. So something good katika nyumba ya Potifa, Yusufu anapofika, huyu kijana alikuwa amesimama na Mungu wake. Alikuwa yani amekubalika machoni pa Mungu wake. Alikuwa ni wa haki. Sasa akafaulu katika hiyo nyumba kwa ajili ya haki yake na uaminifu wake kwa Mungu. Unapoona neno la Mungu linasema alikuwa mzuri sana. Eh? Na bwana wake, yaani huyo Potifa, akamuamini kabisa. Huyu kijana alikuwa Mungu amembariki. Chochote kinachopitia mikononi mwake kinasalishwa. Na hakika Potifa akaona vile ananawiri kupitia kwa mikono ya huyu kijana. Ikawa akamuweka, akampatia kila kitu mikononi mwake in that house.
Akamuweka in charge. Yes.
Except the wife.
Yeah.
Lakini majaribu hayakosi. When Yusufu anaendelea kuenjoy in that house, mke wa Potifa naye analeta kasheshe.
Yes. Potiphar.
39 fungu la 7, ikawa baada ya mambo hayo mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Look at that.
And Yusufu alikuwa handsome, yani anaonekana vizuri, yake nzuri.
But kijana mzuri, na hiyo tabia yake pia inamvutia huyu mwanamke. Badala ya sasa inafanya huyu mtoto patu unaposoma 39, 38, watu utaona kijana huyu alikataa na akaremain firm.
Sasa ana 39, 39 8.
39 9, 39:9 ikasema, wacha nianzie 8. 8 ikasema, lakini akakataa akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. 9, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Look at that. This boy, hata unapoangalia katika maneno yake hajasema nifanye ubaya huu nikose hii privilege yenye umenipa katika nyumba hii ili nikose kazi.
Yeah. Yeah. Mm-mm.
Hapana, anasema nifanyeje huu ubaya ili nikose Mungu. You can see how Yusuf Was attached to his God. Na hakika hangeweza kucompromise imani yake kwa kitu kingine.
Yes. Yeah.
Hange compromise imani yake kwa mali yoyote. How many times do we compromise our faith na vitu vidogo vidogo?
Yeah. Yeah. Vidogo vidogo.
Hata nitawacha kuenda kwa sabato kwa Mungu wangu nikienda kutafuta pesa mahali, nikienda kufungua biashara yangu.
Ehe.
Saa hii watu wengi ukipata wamewacha Mungu aliye hai, Mungu muumba, ati wanaabudu shetani, wanataka kutajirika.
Nikienda sherehe.
Look at that.
Yeah.
Tuige nani? Yusuf. He remained firm na akatoka, akatoroka, akawajia mke wa Potiphar shati mkononi, ambayo huyu mke aliitani kuwa evidence ati huyu kijana alitaka kufanya nini?
Kulala na yeye.
Kunirape. Mtu hata akikuwekea maneno gani, lakini wewe umebaki wa Mungu, Mungu ndiye huona yote ya sirini.
Ehe. Yeah. Asante.
Aliwekwa gerezani, yes, but still katika gereza alifanya nini?
Aliendelea mama, yes.
Alitenda kunawiri, anawekewa ukubwa.
Anawekwa ukubwa katika jela, anakuwa in charge ya wafungwa, na hapo katika jela tena anafanya kazi.
Anawekwa ukubwa. Ni kwa nini? Because Yusuf all the time, anything yenye alikuwa anaona inafaulu kwake, alisema Mungu amefanya nini? Amefanikisha.
Asante, asante mwalimu.
So wapendwa, James 4:7 inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawatoroka.
Asante. Si walitoroka, si mambo yote yule Yusuf alikuwa anategemea Mungu, yote aliweza kufaulu na akashinda, akashindwa.
Aliweza kufaulu na shetani alishindwa kwa jina la Yesu.
Kwa hivyo hii inatuonyesha kwamba ikiwa tutamtegemea Mungu, yeye atatuprotect, atatupigania, atasimama na sisi.
Atatupigania na atasimama nasi na kila jambo kutakuwa na ushindi.
Asante. Tunashukuru kwamba tunaendelea na tunaona kwamba ndoto zile ambao sasa wale wa ndugu zake walimwambia ati mwenye ndoto anakuja.
Mwenye ndoto ndio zinatimika hizi.
Sasa ndio zinakuja, na tunaona Farao naye anakuwa na ndoto.
Ndio naona.
Na tukumbuke mwalimu kwamba wale wafanyikazi, mtu anaitwa cupbearer, yaani ule analisha mfalme na ule anamtengenezea chakula,
Yeah. Na mnyweshaji
wanafukuzwa kutoka kwa nyumba ya utawala na wanapelekwa kwa Yusufu, na wanakuta Yusufu ndiye anawasimamia tena, na wanakuwa na ndoto gerezani, na Yusufu anaona ndoto, anawafahamisha, anawaambia kwamba wewe utarudishwa kazi yako baada ya siku 3, wewe naye
ya utawala gerezani. Gerezani, walienda gerezani. Anawatafsiria hizo ndoto. Na wewe nawe utauawa.
utauawa kwa kuangiwa. Sasa mfalme naye anakuwa na ndoto.
Anapata ndoto sasa.
Sasa sema ndio dakika moja tu, kwa sababu muda imeenda mwalimu.
Sasa hawa maafisa wake walipokuwa jela wakiwa na ndoto wakafanya nini? Wakafadhaishwa sana. Alafu unaona sasa Farao naye aliota ndoto naye mbili. Naye pia akafadhaishwa sana. Moja ndiye alikuwa ya ng'ombe wanono, wengine wakonde wakitoka mtoni na wakakuja wadogo, wenye wamekonda wakameza wanono.
Kafataiswa sana. Ng'ombe wanono, wengine wakonde. Wanono.
Alafu ikakuja tena masuke ya nini? Ya mahindi au ya nini?
Yes.
Moja kubwa, zingine ndogo, ndogo zinakuja zinafanya nini?
Mingi ndogo. Zina mesa hizo.
So mfalme anafadhaishwa, Farao anafadhaishwa sana, analeta watambuzi wote katika nchi wakuje watambue, wakashindwa kabisa, hakuna mwenye anajua huo utambuzi.
Astrologers anaweza kutafsiri.
Mpaka hawa wa maafisa wake ndio walikuja na wakasema kuna kijana huko gerezani,
Huyu kapea Muibrania.
Muibrania, kijana mdogo. Hata sisi tulikuwa na ndoto ikatufadhaisha na akatuambia hivi hivi, ita yeye. Alipokuja, napenda maneno yenye kanasema.
Yes.
In fact Yusufu hakasemi ya kwamba ni yeye, kanasema ni Mungu ameonyesha.
Soma hiyo.
41:39.
Soma hiyo.
41:39 inasema Farao, sorry, 49 ikasema, was it 49?
Alafu tumalizie. 41.
41:39.
Yes, 41:39.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. 40, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Unaona sasa amempa ufalme wa nini? Wa nini yote, because wakati Yusufu anafanya nini?
Yes. Anatafsiri.
Anatafsiri, Alikuwa anasema Mungu amekuonyesha. 41:25 nataka tupate hapo tuone maneno ya Yusufu. Ndiye nafanya hata Farao ameona, yeye pia ametamka Mungu. 25 inasema Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu anamuonyesha Farao atakayofanya hivi karibu. Tunaona sio yeye Yusufu anafasiri, anasema Mungu atamuonyesha nani?
Yeah.
Farao.
Farao.
Sasa after kufasiri na Farao anaona kuwa ni kweli, na anaambia Yusufu, kwa sababu Mungu anakufanikisha kwa mambo kama haya, nitakuweka sasa uwe mkuu katika nchi hii.
Mfano.
So wapendwa, ni kitu chenye tunataka tuone hapa, kumtegemea Mungu.
Asante. Kabisa.
Tubaki kutegemea Mungu. Katika kufanikiwa kokote, ujue ni Mungu amekufanikisha. Katika lolote ambalo unaona limeenda vizuri, ni Mungu amefanya nini?
Amekufanya.
Amefanya. Na Mungu ahadi yake kwetu lazima ifanye nini? Itimike.
Yeah.
Ndio naona Yusufu vile anapita katika ups and downs, katika changamoto zote, lakini Mungu anatembea pamoja na nani? Na yeye. When we walk with our God, wapendwa, ahadi ya Mungu ni kweli na ni haki na ni mpaka itimizwe. Yesu anakuja kutupeleka nyumbani. Tujue hivyo na tutembee katika mwanga ya Mungu. Tutumaini Mungu licha ya changamoto zote, na tutembee nasi. Unaona Yusufu vile ametembea, mkuu wa nyumba ya Farao, mkuu katika gereza tena, ndio huyu anarudi sasa anakuwa mkuu wa nchi ya Misri.
Ya Misri. Yeah. Kwa hivyo watazamaji, ni nini kile ambao Mungu hawezi kutufanyia?
So hata sisi wapendwa, hata sisi tutakaa na yeye mbinguni kama tutaweza kutembea naye vile Yusufu alitembea naye.
Asante. Asante.
Asante.
Naona kwamba Mungu yeye ni mwaminifu. Ametembea na huyu kijana anaitwa Yusufu licha ya yale yote ambayo amepitia, Mungu amemsimamisha mpaka mwisho. Tunaona ameahidiwa kuwa na kiti kikubwa. Sasa hapo ndio mahali ulisoma katika wa King, Second Kings, ya kwamba utafalishwa kanzu ya kifarume.
Ile Second Psalms.
Yes, Second Samuel.
Ndio huyo sasa unaona sasa Yakobo alikuwa na nini?
Ndio hii sasa
Matarajio yako unaona yuko inatimika.
matarajio. Si unaona alisema
Ilifika mahali yeye pia akashituka na ndoto za Yusufu akasema, unamaanisha mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukuinamia wewe, kusujudia?
kukuinamia, lakini
Lakini ati yeye akahifadhi hilo neno. But ndugu zake nao
akahifadhi, he was imitating, yani alikuwa anafanya kufikiria akaliweka. Na hii ndio neno hili ambao tutaona hata wiki ijayo, watazamaji wetu, Mungu anapotujalia tutaweza kupata mambo haya vile huyu Yusufu sasa anakuwa mfalme wa katika nchi ya Misri.
It is now coming out. Sasa anakuwa mfalme katika nchi ya Misri. Amen.
Tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa tuweze kuzungumza neno lake. Nina imani kwamba watazamaji mumefaidika katika fundisho hili. Mnapokuwa nyumbani, mafungu yale ambayo tumewapa kuanzia 37 mpaka 41 hii Mwanzo, ukisoma utaona mambo haya ambayo tumezungumza ni ya kweli. Na ukweli huu ndio tumeleta katika runinga hili ili wengi waweze kuupata, na wao wakikubali huyu Mungu atawaokoa vile aliweza kuokoa Yusufu. Sisi nasi tunahitaji wokovu huu. Mungu ikiwa ni mapenzi ya Mungu, hata mwanaye anaporudi nasi tuweze kupata wokovu huu. Vile tumeona licha ya mateso yale alipata, yeye alikuja kutuokoa. Na Yesu ametuokoa, aka anarudi kuja kutuchukua. Ingekuwa heri kama ungeamua kwenda upande wa Yesu ili ukuje kuokolewa. Ikiwa ni mapenzi yake Mungu, tutakutana tena wiki lijalo sana wakati kama wa leo, Sabato asubuhi. Mbarikiwe mpaka wakati huo. Mnapoangalia runinga zenu, mtaona namba hapo juu ya runinga. Mnapokuwa na jambo la kusema, mtumie namba hiyo ili tuweze kuwasiliana pamoja nanyi. Mwalimu Kataka, tunaomba uweze kufunga kwa maombi.
Baba, asante, tunakushukuru. Asante kwa fundisho hili ambalo linatuonyesha jinsi ilivyo vyema Baba tunaposimama imara katika imani yako. Mungu, kwa uwezo wako Mungu wetu tunaweza. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze na azidi kutufunulia zaidi, na katika changamoto zote na hardships za dunia hii Baba tuweze kutembea nawe, ili mwishowe Mungu wetu itakuwa ni furaha ya ajabu tukisema tumekuwa washindi tukiwa pamoja nawe mbele ya kiti chako cha enzi. Jina lako litukuzwe, ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Dunia ilitoka mikononi mwa Mungu ikiwa nzuri ya kupendeza, mandhari yake milima na mabonde, mito mirefu, maziwa yapendeza, vichaka vya neema, maua maridadi, matunda yapendeza, mizabibu yavutia. Dunia ilitoka mikononi mwa Mungu ikiwa nzuri ya kupendeza, mandhari yake milima na mabonde, mito mirefu, maziwa yapendeza, vichaka vya neema, maua maridadi, matunda yapendeza, mizabibu yavutia. Simba na kondoo walicheza kwa amani, ndege bila hofu wazuka angani. Mungu alimuumba mwanadamu Edeni, alimpa mamlaka yote duniani. Nyota wa asubuhi waimba pamoja, wana wa Mungu waliimba kwa furaha. Na tazama inavyopendeza sana. Simba na kondoo walicheza kwa amani, ndege bila hofu wazuka angani. Mungu alimuumba mwanadamu Edeni, alimpa mamlaka yote duniani. Nyota wa asubuhi waimba pamoja, wana wa Mungu waliimba kwa furaha. Na tazama inavyopendeza sana. Mwandishi wa Mungu unadhihirika katika kila jani la msitu au jiwe la milima, nyota zote zinazoangaza, wanyama wote duniani, samaki wote baharini na ndege wote angani, kazi ya Mungu yadhihirika. Simba na kondoo walicheza kwa amani, ndege bila hofu wazuka angani. Mungu alimuumba mwanadamu Edeni, alimpa mamlaka yote duniani. Nyota wa asubuhi waimba pamoja, wana wa Mungu waliimba kwa furaha. Na tazama inavyopendeza sana. Simba na kondoo walicheza kwa amani, ndege bila hofu wazuka angani. Mungu alimuumba mwanadamu Edeni, alimpa mamlaka yote duniani. Nyota wa asubuhi waimba pamoja, wana wa Mungu waliimba kwa furaha. Na tazama inavyopendeza sana. Simba na kondoo walicheza kwa amani, ndege bila hofu wazuka angani. Mungu alimuumba mwanadamu Edeni, alimpa mamlaka yote duniani. Nyota wa asubuhi waimba pamoja, wana wa Mungu waliimba kwa furaha. Na tazama inavyopendeza sana. Simba na kondoo walicheza kwa amani, ndege bila hofu wazuka angani. Mungu alimuumba mwanadamu Edeni, alimpa mamlaka yote duniani. Nyota wa asubuhi waimba pamoja, wana wa Mungu waliimba kwa furaha. Na tazama inavyopendeza sana. Simba na kondoo walicheza kwa amani, ndege bila hofu wazuka angani. Mungu alimuumba mwanadamu Edeni, Wazuka angani. Mungu alimuumba mwanadamu Edeni, alimpa mamlaka yote duniani. Nyota wa asubuhi waimba pamoja, wana wa Mungu waliimba kwa furaha. Na tazama inavyopendeza sana.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii tena, mtazamaji mwenzetu, ili tuweze kujiunga pamoja katika kipindi hiki cha Biblia Husema. Karibu sana. Mimi kwa majina naitwa Moses Ongoro na niko na walimu wenzangu hapa.
Mimi si mwingine ni Elizabeth Mdeheri. Karibuni sana. Asante.
Nami ni Mwalimu Fulo wa Siaya, pia nikiwakaribisha karibuni katika kipindi hiki cha Biblia Husema. Tupate maombi. Baba Mtakatifu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya kipekee. Umekuwa pamoja nasi tangu Sabato iliyopita hadi tena imekupendeza tuweze kufika hapa kwa sababu ya mafunzo haya. Bwana, tunaomba hebu Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza tunapoanza hadi tutakapomaliza. Watazamaji wetu wapendwa, pia tunawakabidhi mkononi mwako. Hebu weze kuwapatia usikivu mwema ili tunapojifunza sote tupate kuelewa kweli ni yapi unataka tuweze kuyajua. Bwana, mapenzi yako yaweze kutendeka, tukiomba kupitia kwa jina la Mwanao Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo mpendwa, najua ya kwamba tumekuwa tukiendelea na mafundisho haya, different topics, tuko na maswali na kujibu, mnauliza na sisi pia tunayajibu, na pia mkiwa na comment zaidi mnaendelea kutoa mahali ambao kipindi ile ambao ungependa pia tuweze kujifunza kama hatujafikia, pia unaweza kutuambia ya kwamba ungependa tuweze kuangalia kipindi hiki ili tujifunze pamoja. Kwa hivyo leo tunataka tuangalie topic ingine baada ya kuangalia topic ya faith, imani. Imani tumejifunza hapo nyuma, tumeona imani inatoka wapi, tumeona baba wa imani wa kwanza, wale watakatifu wa Bwana, manabii waliotangulia kama kina Ibrahimu ambao ni baba wa imani wa kila mmoja wetu, ndio tunajifunza kwake. Na hiyo tukaona kwamba imani inakuja baada ya kusikia neno la Mungu. Na ukishaa sikia neno la Mungu na kuitii na kuiamini, basi imani inaingia pale. Kwa hiyo leo hivi tunataka tuangalie topic ingine. Kwa Kiingereza inasema the present truth. Kweli kwa wakati huu. Kweli kwa wakati huu. Nini kweli ni nini ambao tunasema Biblia inasema the present truth? Na faida ya present truth, yani kweli wakati huu ni nini? Baada ya kujua, kujifunza kweli wa wakati huu, inatakana tufanye nini? Na Yesu anapokuja angependa tuweze kuishi namna gani? Kwa hivyo leo hivi ni vizuri tuweze kuangalia maandiko inasema nini kuhusu kweli wa wakati huu. Kwa hivyo walimu, ningependa tuweze
Kitabu ambacho kitatuongoza katika mafunzo ya leo, mtazamaji mpendwa, hebu sote tuweze kuandamana katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro, sura yake ni ya kwanza, aya ya 12 na 13, ambayo inatuambia hivi: kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlio nayo. Nami naona ni haki, maadamu nipo mimi katika maskani hii, kuwaamsha kwa kuwakumbusha.
Maybe nisome kwa Kiingereza pia.
Naam.
Inasema, wherefore I will not be negligent to put you always in remembrance of these things, though you know them and be established in the present truth. That is what hiyo ndio jambo ambao tunaambiwa kupitia kwa Kiingereza, the present truth. Na pia tusiwe negligent kwa kutusema mambo hayo. So mwalimu, hiyo present truth Hii kweli hii anaposema present truth, hii present truth ndio nini?
Asante kwa hilo swali. Tunapozungumzia kuhusu kweli, tujue kwamba upande ule mwingine shetani naye anatumia uongo. Kwa hivyo kinyume cha ukweli ni uongo. Wacha tutazame katika kitabu cha Yohana 18 aya yake ni 37 38. Tuone anatuambia nini. Mwalimu, umefika hapo? Yohana 18.
Wacha nisome 18 mstari wa 37 na 38 inasema hivi. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini?
Kwa hivyo hapo tunamwona Pilato akikabiliana na Yesu kwa njia ya kuulizana maswali, na hatimaye Pilato akamuuliza kweli ni nini? Na tunapata ya kwamba Yesu aliweza kumwambia ya kwamba yule anayemsikiliza na kujua hiyo kweli, basi yeye kujua kweli ni kule kusikia sauti ya Yesu inapozungumza. Pengine Mwalimu Mdeheri.
Asante. Labda ningetaka kusema tu ya kwamba na Mungu anatumia nini ili watu wake waweze kutakaswa. Tutasoma Yohana 17 mstari wa 17 ambao mimi nitaongoza kwa kusoma. Inasema hivi: watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Aha. Kumbe tunaona ya kwamba kweli ni neno la Mungu. Pilato alikuwa ajui, na neno la Mungu ni huyu Yesu ambaye tunasoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. 14 inasema huyo neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa ndiye anasema Petro unajua Pilato alikuwa hamjui Yesu, anamuuliza kweli ni nini? Yesu anamwambia yeye ndiye ukweli, sababu neno hilo analolisema ndilo ukweli. Sasa Pilato naye ajui, anauliza kweli ni nini? Sasa anasema kweli ni hili neno ambalo kwalo wanadamu wote wanatakaswa.
Mwalimu, hiyo swali hata watu wengi mara nyingi tunajiuliza. Kwa sababu unasikia kila mtu anasema mimi nakwambia ukweli, kweli, kweli. Lakini ukiuliza kweli ni nini, ni nini? Hawajui kweli ni nini.
Hawezi kujua ni nini.
So hatuwezi kusema tu Pilato ndio alikuwa ajui hiyo.
Ajui peke yake.
Wengi hata ndio sababu msikilizaji, mtazamaji, tunapojifunza kweli wa wakati huu, swali ni kweli ni nini? Ambao walimu wametuambia kwamba Yesu amesema alikuja kushuhudia hiyo kweli, na ndio sababu alizaliwa. So watu wote ambao wanataka kuingia katika uzima wa milele lazima waingie kwa upande wa kweli.
Kweli.
Na tunaona ya kwamba kweli, the present truth, Mungu amekuwa akitoa kwa kila wakati kabla hajafanya jambo fulani. Kabla hajaharibu dunia kwa gharika, alipeana the present truth kwa hawa waliokuwa wakati ule.
Waliokuweko wakati ule.
Kabla hajatoa wana wa Israeli pia huko Misri alipeana hilo the present truth. Na kabla hawajaingia katika ile nchi ya Kanani pia alipeana hiyo what we call the present truth. So kabla waingie.
Kabla waingie.
Na tutapata tutakapoendelea kujifunza, utapata kila karne watu wanapoishi wakati fulani, kabla kitendo fulani kutoka kwa Mungu, anaruhusu kweli fulani iweze kufundishwa. Na ndio sababu kama wakati huu ya.
Kama wakati huu mwalimu. Kama wakati huu sasa tuna ukweli ambao tumeambiwa tuonye dunia.
Kwa ujumbe wa malaika watatu, ya kwamba tumche Mungu na kumtukuza yeye peke yake, kwa maana saa ya hukumu imekuja. Mtu asishiriki ibada ya yule mnyama na sanamu yake. Unaona, hayo yote amesema. Na akaonya mtu ambaye atakataa kumheshimu Mungu na kumsujudia yeye peke yake na kuzishika amri zake, basi yeye ataanguka kama vile mji wa Babeli utafanya nini? Ulianguka. Yaani dunia ambayo imeshirikiana na uchafu na kutokutii kweli na kutokuzingatia, anasema wakati itaanguka, basi hao nao wataanguka pale ndani, wale wote wasiotii. Mwalimu, kwa hivyo
Mwalimu, mara nyingi tunaona ya kwamba kabla Mungu hajaharibu dunia na anatoa lengo ya kutoa hilo jumbe ni wanataka watu waweze kutakaswa, wajiandae kurudi kwake mara ya pili, ama kabla ili mtu asiingie katika hukumu bila kuelewa, kuangamia pale, anataka watu wajiandae.
mara ya pili.
Na ni kitu gani ambayo inafanya watu wanatakaswa? Mungu anapotakasa watu anatumia sabuni gani?
Asante sana. Sabuni ambayo Mungu anatumia, msikizaji wetu ama mtazamaji wetu, ni ile ambayo tumesoma Yohana 17:17. Acha nirudie, alafu tutaenda kwa mada nyingine ambayo inasema 17:17 17. Naenda pale mtazamaji wetu, inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hivyo Mungu anatumia hili neno kuwatakasa watu. Kwa kupitia hili neno wanasikia kwamba hapa nilikosea, hapa nilikosea, kwa sababu neno halijasema hivi. Kwa hivyo halijasema hivi, basi napaswa niende hivi. Hili neno linapozungumzwa likikufikia katika masikio yako ya moyo wa ndani. Unajua Mungu anaongea na moyo wa mtu. Anapoongea ndani unagundua ya kwamba kweli nimekosa. Na hapo unapokosa wanakuonyesha jinsi ya kutubu. Kwa hivyo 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 ndivyo neno linavyotutakasa. Asante mwalimu.
Pengine niongeze jambo jingine kwa hilo swali kwamba Mungu hutumia nini kuwatakasa wanadamu. Mtazamaji, tukiangalia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 2:3-4 inasema hivi: hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Alafu nikiwachia hapo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ukishajua kweli haibaki tu papo hapo. Baada ya kujua kweli kuna matokeo yake ambayo ni kule kupata kuokolewa. Na pia tukienda katika kitabu cha Yuda 1:5. Yuda 1:5 inasema, tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana kisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Kwa hivyo sisi hapa pia tunawapasha ukweli ambao unatakikana uweze kujua. Unaona hapa kitabu inasema ya kwamba Bwana alipowapatia wana wa Misri kweli, kuna wale ambao waliweza kujua ukweli lakini hawakuitii, hatimaye waliweza kuangamizwa. Pia nasi hivi sasa tunafunzwa kujua huo ukweli, na tusipojua, tusipokubali ama tusiposikia kujua huo ukweli, pia sisi tutafuata ule ule mkondo, tutaweza kuangamizwa.
Asante. Tumeona ya kwamba baada ya kusikia neno ambayo ni kweli, ambayo inaleta utakaso, tunaamini. Kwa sababu kunaweza kusikia lakini uamini. Unasikia tu hiyo ni neno linahubiriwa, inafundishwa kwa Biblia usema, lakini siamini. Hiyo pia haitakusaidia. Na unaweza kusikia baada ya kuwa, alafu unaamini. Pia unaweza kuamini kweli hiyo ni kweli kabisa, lakini sasa hauwezi kutenda vile inavyosema. So hiyo ndio kitu ambayo na stage ya mwisho baada ya kusikia kweli ni kutii. Hiyo ndio inaleta utakaso katika moyo ya mwanadamu. Maybe walimu, ningependa pia tuangalie, kuna Yesu alikuwa anapeana example ya watu wawili ambao wanasikia hiyo kweli, the present truth, Na mmoja anasikia na kutenda, lakini mmoja anasikia tu na kusema ni kweli, lakini hawezi kutenda. Mwalimu wazee.
Naam. Mfano ambao Yesu alipatia mfano mzuri kwa watu wawili ambao mmoja aliweza kusikia na hakutenda na mwingine alisikia na akatenda. Twende moja kwa moja hadi kitabu cha Luka 6 aya yake ni 46, nitasoma hadi 48. Anasema hivi: na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? 47, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Kwa hivyo hapa ametupatia mfano. Kuna yule aliyesikia na akajenga, akachimba msingi wa chini kabisa. Kumaanisha nini? Baada ya kusikia aliweza kukita katika yale ambayo aliweza kuyasikia na akatii. Hata dhoruba, pepo ilipokuja, huyu mtu ilipomwangukia hangeweza kutikisika, aliweza kusimama imara. Lakini yule ambaye alisikia na hakutenda, huyo naye dhoruba inapokuja, inapomwangukia, yeye huanguka chini. Ndio.
Asante. Hebu soma 49.
49 inasema hivi: lakini yule aliyesikia ila hakutenda, nianze samahani, lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
Sasa mtazamaji, unaona kitu ambao ni muhimu hapa ni ya kwamba kuna watu wanasikia neno, lakini kusikia tu na huyatendi pia haisaidii. Yesu anasema ya kwamba kuna yule wa kusikia, na unaposikia na uamini, unasema hiyo ni kweli, simetoka kwa Biblia, ni kweli kabisa, lakini hautendi. Imani yako imejengwa juu ya mchanga. Hiyo ndio siku ya mwisho ya hukumu. Itakapoingia unaanguka, unaingia katika maangamizi. Vile tulisoma katika Yuda ya kwamba kuna wale waliookolewa ndio, lakini kwa sababu hawakuamini na kutii kweli, basi wakaangamia. So sisi the present truth, kweli wa sasa ni ya kwamba inatakana usikie na kujifunza ukweli, na baada ya kujifunza basi unatii. Baada ya kutii basi unasimama imara kama simba, unakaa kama yule nyumba ambayo imejengwa kwa mwamba. Mwalimu Eliza, Ni nini kitakachofanyika kwa yule anayesikia kweli lakini hatii?
Naam mwalimu. Hata kama una mtoto nyumbani, mtazamaji wetu, unamwelezea, anasikia, anasema ndio mama, nimesikia, lakini kukutii ni ngumu sana. Mwambie fagia nyumba, anasema mama nitafagia. Osha vyombo, ndio mama nitafanya. Ukirudi hakuna kitu hata kimoja amefanya, unachukizwa sana. Angalia, tusome na wewe sura ya 12 ya kitabu cha Luka, kuanzia mstari wa 47 mpaka 48. Mimi nitaongoza kwa kusoma. Inasema hivi: na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Tunaona huyo ni mtumwa ule ambaye amejua lazima aweze kutii mapenzi ya bwana wake, lakini hataki, anajua. Ndio huyo ameokolewa, ametolewa Misri, amefikishwa jangwani, anafundishwa, anasema usifanye hivi, usifanye hivi, lakini akasikia, but kutii kuwa ngumu, akupona. Ndio unasikia anasema atapigwa sana. 48. Na yule asiyejua, kuna yule mwenye ajui, anajifanya amnazo, ajui. Anasema ya kwamba naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo Vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi kwake huyo watataka na zaidi. Kwa hivyo mwalimu, tunaona ya kwamba katika ufalme huu wa Mungu ambao tunapigania ili tujue ukweli wa wakati huu, ni kwamba kweli mapigo yako. Kuna wale wanajifanya amnazo hawajui. Biblia inasemaje? Mimi sijui. Unasoma sijui, sina time, sina nafasi. Bora mimi namjua Mungu, Mungu yuko.
Bwana asifiwe.
Anasema mapigo yako. Ikiwa hujui mapigo yako bado utapigwa.
Bado
Kama umejua na hautii bado mapigo ya. Kwa hivyo mwalimu, tunaona ya kwamba wale ambaye asiyetaka kutii kuna mambo yanayomngojea. Ningependa tuongeze kitabu cha Yakobo.
Mwalimu, unapokuja unapoongeza pale hapo Yesu anasema mwenye anajua, umefundishwa hiyo kweli, umejua lakini hautii, kuna kiboko utachapa viboko nyingi sana.
Ndio mwalimu.
Najua kuna wengine ambao wamejua, wamesoma na wamejua ya kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi, siku ya Sabato. Anajua hivi lakini anasema bora imani. Na umejua hiyo basi, na usipofanya utatwangwa kiboko. Na kuna mwingine pia anajua ya kwamba kubatizwa, Yesu alisema lazima ubatizwe kwa kuzamishwa ndani ya maji. Anajua tu hivyo, lakini baada ya kukubali, anataka tu anyunyiziwe maji ama anataka apitie kwa bandera, lakini anajua Yesu alisema kuzamishwa ndani ya maji.
Anajua. Hana haja. Wanamwekea maji.
Yesu anasema atatwangwa viboko nyingi sana.
Na si kutwangwa tu, itakuwa kama wale ambao walipotelea jangwani. Anasema ukumbuke, Yuda anakumbusha akisema kumbuka ya kuwa wote waliokolewa ndio. Ndio unasikia tukasema ya kwamba mtu anaokolewa kwanza ndio aweze kujifunza mapenzi ya Mungu na kutii. Lakini hawakupona. Kwa hivyo hata wewe na mimi kama hatutatii, tusikie tu neno, hata tufundishe bila kutii, hatuwezi kupona. Acha nisome Yakobo mwalimu 4 mstari wa 17 ambaye inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kila anayekataa kutii, yani anaita Yesu ni Bwana, yeye ni Mwokozi wangu wa maisha yangu, tulikutana naye, lakini kutii neno lake anashangaa, mbona unamuita Bwana Bwana na ili hali haufanyi analosema. Kwa hivyo ni dhambi kwako na dhambi kwangu tusipofanya hivyo. Asante mwalimu.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba ili mwalimu wa Siaya aweze kuangalia kuongeza jambo fulani, kitu ambacho tunaambiwa kwamba dhambi, unajua mara nyingi tunafikiria dhambi ni kuiba tu, dhambi ni kukunywa pombe tu. Kuna dhambi zingine ambao kwa Wakristo wale ambao wameokolewa tunaona ya kwamba hizo hawafanyi, lakini sasa kuna dhambi ya Wakristo wale ambao wanasema Bwana asifiwe, wale ambao wameokoka. Sasa dhambi zao tumewapata katika kitabu cha Yakobo 4 aya ya 17 ya kwamba umejua ile ya kujua ukweli na utii, uitendi vile ukweli hiyo inasema, hiyo ni dhambi. Kwa sababu anasema kujua ukweli na usipotii, hiyo ni dhambi. Kunywa pombe tu maybe unaweza epa, kwa sababu mimi ni sikunywi pombe, sivuti sigara, siwezi kwa sasa mimi nafikiri iko sawa. No, pengine kuna ukweli fulani ambao najua na siitendi. Hiyo ndiyo dhambi ya wale ambao wanasema Bwana asifiwe. Maybe mwalimu wa Siaya, unaweza kuna matokeo gani ambao inatokea baada ya mtu kutii hiyo kweli? Kwa sababu tumepata kusikia na kuamini na kutii. Ukitii ni nini matokeo ni yapi?
Asante. Pengine tukirudia hapo awali kidogo, kuna tulitoa mfano ambao tulitoka kwa Biblia kwamba baada ya Mungu kutoa ukweli kwa wakati wa Nuhu, kuna wale ambao walikataa kusikia hiyo kweli na hawakutii hiyo kweli, na tunapata kwamba hatimaye waliweza kuangamia. Na sisi pia vivyo hivyo tutaweza kujipata katika hali hiyo. Tunaambiwa ukweli lakini hatutaki kuisikia wala kuitii. Wacha tuone ni matokeo yapi ambayo yanatokea baada ya kutii hiyo kweli. Twende moja kwa moja hadi kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, sura yake ni ya kwanza, aya ni ya 22. Inasema hivi: mkisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, Hata kuufikiria upendo wa ndugu usio na unafiki. Basi jitahidini kupendana kwa moyo. Hapa inatuambia ya kwamba baada ya kujitakasa roho zetu na kutii kweli, basi inabidi pia tuweze kujitakasa kwa moyo, tujitahidi kupendana kwa moyo. Kuna wale ambao hawapendani kwa ule moyo wa dhati. Unakuta mtu anapenda mwingine kwa sababu ya yale anayoona nje, lakini hapa Biblia inatuambia ya kwamba tuweze kujitakasa alafu tuweze kupendana kwa moyo.
Kwa hivyo tunaposema, Biblia inaposema ya kwamba Mungu anatakasa watu na kutakasa moyo, moyo wako utatakaswa tu wakati ambao umekubali, umetii hiyo kweli.
Ndio.
Ndio sababu naona kwamba mtu bado anaweza kuwa Mkristo, lakini bado ana chuki, hataki mwenzake, unakuta anatusi wenzake, sijui anaenda kwa waganga, kwa sababu moyo wake haijatakaswa na hiyo kweli.
Bado ana chuki, ana masengenyo, Haijasafishwa. Ndio.
Maybe kazi yake ni kuenda tu kuimba ndani ya kanisa na kupiga ngoma na gitaa, lakini hataki mambo ya neno.
Hao ndio husema bora imani.
Bora imani. Sasa atabaki tu hivyo hivyo, lakini moyo yetu inatakana itakaswe, na kutakaswa lazima itumike neno. Vile tumesoma katika ile Yohana 17 aya 17 ya kwamba uwatakase na ile kweli. Sasa neno la Mungu ndiyo inatakasa moyo wa wanadamu ili ujiandae kwa ajili ya siku ya hukumu. Maybe unaweza kusoma unaweza kutusomea Proverbs, kumbukumbu la nini, Proverbs Methali 23:23, alafu mwalimu Liza aweze kutuambie kitu mmoja pale. Baada ya kupokea hilo kweli, inatakana ufanye nini? Maybe kwa ufupi tu.
Methali 23:23 inasema 23:23 inasema, inunue kweli wala usiuze, naam hekima na mafundisho na ufahamu.
23. Asante. Asante, tuwashie tu pale kwa sababu naona wakati wetu umeisha. Biblia inasema ya kwamba ununue hiyo kweli na usiuze. Kwa hivyo sasa baada ya kupata hiyo kweli, hiyo kama kuna kitu ya kuuza na kurusha nje, iwe ni kitu kingine bali sio ukweli. Hiyo kweli itakutakasa, itakusaidia, itakuandaa. Sasa leo hivi tumeangalia sehemu ya kwanza ya Present Truth. Sabato ijayo tutaangalia sehemu ya pili. Maybe mwalimu utufungie kwa maombi.
Na tuombe. Baba uishiye juu mbinguni, tunakushukuru tena. Umekuwa pamoja nasi tulipoanza kipindi hiki hadi tumetamatisha. Bwana, tunakuomba hebu yale yote ambayo yameweza kutoka vinywani mwetu yasiwe kwamba yalikuwa ni yetu, bali yawe ni kwamba yametoka kwako, na yapate nafasi katika maisha ya watazamaji wetu ambao tumekuwa pamoja nao. Hebu uweze kuwafunulia zaidi, la msingi yaweze mafunzo haya yaweze kutusongeza karibu nawe, na pia yaweze kutuweka tuwe tayari ili kuipokea ufalme wako ambao unatuandalia. Bwana, tunaomba uweze kuwa nasi hadi wakati mwingine itakapokupendeza tuweze kukutana hapa ili kuendeleza mafunzo hayo. Bwana, tunaomba mapenzi yako yaweze kutendeka jinsi unavyoona ni vyema, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu nimeomba.
Amen.
Amen.
Asante, Mungu aweze kubariki hadi Sabato ijayo. Kama kuna swali endelea kutuma kwa 0722 488 993, ama kuna namba hiyo ambayo iko katika runinga itakusaidia. Mengi utapata kwa YouTube yetu, Biblia Husema Bungoma Central. Asante.
Mbona chuki kati ya waumini? Wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tutaketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee?
Wapenzi, ninawasihi tupendane, ikiwa tu watoto wa Mungu. Mbona chuki kati ya waumini? Wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tutaketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee? Wapenzi, ninawasihi tupendane, ikiwa tu watoto wa Mungu. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. E Mungu, wewe ni nguvu yetu, ilete baraka kwetu sisi wana wako. Haki yako iwe ni nguvu yetu, uwe faraja yetu hata kwa machungu. Upendo na amani tujazie, undugu uzidi uhasama na kisasi. Mbona majirani tunapigana, tufunze upendo tukakumbatiane. E Mungu, wewe ni nguvu yetu, ilete baraka kwetu sisi wana wako. Haki yako iwe ni nguvu yetu, uwe faraja yetu hata kwa machungu. Upendo na amani tujazie, undugu uzidi uhasama na kisasi. Mbona majirani tunapigana, tufunze upendo tukakumbatiane. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu,